FiziNews24, FiziNews24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews24, FiziNews24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Hali gani unayo mpenzi mtazamaji wa FiziNews24 na kukaribisha kuweza kufuata taarifa habari katika lugha tukufu la Kiswahili. Msomaji wako ni mimi Safari Alimas, na taarifa yetu ya habari itaanzia na Baraka, mji ambao unapatikana jimboni Kivu ya Kusini, huko Kandali, ambako mwendesha pikipiki mmoja amefariki kwa kupigwa risasi na mzalendo kwenye kizuizi cha Kandali, manispa ya Kalunja, mjini Baraka, Jumamosi ya tariki 5 Aprili 2025. Kwa jambo hilo, vuguvugu la machozi ya raia limelaani kwa hali ya juu kitendo hicho. Taarifa tunazo ni kwamba yote yametokea pale ambapo mwendesha pikipiki huyo alikuwa anatoka Misisi akiwa na abiria kwenda Uvira. Habari hii imehakikishwa na vuguvugu la machozi ya raia mjini Baraka.
Yule motard aliuawa pale nani Kandali, alikuwa akitokea Misisi iko naelekea Uvira, na bazalendo ndio balimuua, na biko bale beba alikuwa pale kukama ni bazalendo balikuwa toka kumoto, wengine wanatokea kubaraka, na wakati walipofika pale après motard alikuwa asamishiwa, maabiria bakalipa pesa. Sasa hapa pale kwa huko walikuwa bakilewa, walikuwa na intimidation yenyewe balifanya mbele wale baabiria na motard, na motard akajibia, na pale pale mweta ya ivresse bakapiga ule motard masasi akakufa, vraiment alikufa, na babiria ndio balibakia na maiti iko déjà kwa hospitali pale Doba. Hakuna intervention hata moya. Usave nani hii mouvement ya bazalendo, on ne sait pas qui est chef, qui contrôle qui, na ule mwalifa vile alikimbia na wenzake wakumfuatilia. Vraiment laani vikali ile ma circonstance ile, ndio avec ile circonstance vraiment tunarecommander mouvement ya bazalendo iangalie gisi ya kurenforcer kwanza discipline mu bazalendo benzabo, et aussi mhalifu atafutiwe na afungwe ajibu kwenye mashtaka yake. Kwa sasa hali ni tulivu. Kulikuwa waabiria ambao wanatoka Mboko na Kaboke kuelekea Baraka na wengine wa Baraka kuelekea Lweba. Hali ni tulivu kwa sasa, wanaanza pita. Vraiment tunarecommander population imepita, hakuna ingine tatizo yote pale.
Huko Uvira ni kwamba mzalendo mmoja kufariki papo hapo huku wengine watatu kujeruhiwa kwa risasi kati ya makundi mawili ya wazalendo mjini Uvira kati mchana wa siku ya sita hii ya tariki 5 April mwaka huu, na hivyo kuleta hofu kwa raia wa eneo hilo. Kutokana na uzito wa tukio hilo, TV yako imejaribu kuzungumza naye Notable Andre Bya Dunia Mashaka ambaye ametoa picha halisi ya kile kilichotokea pa Uvira.
Effectivement, masasi yenye mlisikia muvile hapa ya Uvira na depuis ilikuwa vers 12h 12h30, iko lié. Il faut d'abord niambie batu kwamba jana kulikuwa réunion ku gouvernorat ya province yenye ko na siège provisoire hapa Uvira entre ba acteurs ya nouvelle société civile na gouverneur par intérim na aussi représentation ya wazalendo fulani fulani, notamment Rene na délégation wana Makanaki, ili kwenda kuzungumuza sur la perception na kupitisha mamarchandise bila kudédouaner ku frontière, na walisema kwamba wao hawahusiki na wangependa wajue wanani wako wanaenda kufanya ile kitu kujina yao. C'est comme ça Makanaki alisema yeye afaa ajue nani kabisa iko naenda kupercevoir na kuharibisha jina lake. Alors jana jioni kwa avenue Uvira, jana ça veut dire le 4, kwa avenue Uvira kuna entrepreneur moja ambaye alikuwa anapakua mizigo yake pale, kukajitokeza mwenzetu mmoja ambaye wanamuita Emero Bota, ni mloko yake ya ministre honoraire bwana François Rubota. Alors akajitokeza pale akauliza ule kijana kama alipakua namna gani, je alidédouaner, akamwambia mpatie yake kama yabo sehemu sijui des histoires comme ça. Kijana akasema mimi niko mtumishi, bosi haiko, bosi haiko, na bo twende. Bakamfunga. Asubuhi bakakuya bakampatia oda apane kama saki ngapi ya bunga na amende ya kiwango ya franga na waza dola 100. Akasema mie haiko mimi ndio naweza fanya ile, bosi mwenyewe.
Huko Irumu katika mkoa wa Ituri ni kwamba wakulima wanane wameuawa kwa kupigwa risasi nalo kundi la ADF NALU hii Ijumaa ya tariki 4 Aprili 2025 katika usultani wa Lesa Vonkutu tarafani Irumu jimboni Ituri. Kulingana na Christophe Munyanduru, mwanaharakati wa haki za kibinadamu, amesema kuwa raia hao walikuwa shambani katika shughuli zao za kila siku, ndipo kundi hilo liliwavamia na kuwamalizia maisha.
Hao wahuni wanaozaniwa kama ni wahuni wa Uganda ADF waliweza kuwaua watu 5 kunako muji ya Idou ndani ya shamba, na hao watu waliweza kukutwa wakiwa wakifanya kazi zao za shamba, na tunakuwa na idadi ya watu 8 ambao waliweza kuuawa na 3 waliweza kuuawa kunako mashamba zinazopatikana Tikwa Balele, na 5 waliweza kuuawa mahali ambapo kunaitwa Abulembi, na mili 3 ziliweza kutoshwa porini na waraia, na kwa neema waliweza kuwafikiza kwenye mji ya Idou, na hizo 5 za Abulembi mpaka sasa zichingaliki kule, na ndio maana tunasema kwamba hiyo inaweza kuleta tena kuhimiza wakuu viongozi ya jeshi letu la Kongo kujua kwamba adui anaendelea kuwa akizunguka ndani ya pori ya Walese Vonkutu, na zaidi sana kwa hao majeshi ya Uganda UPDF, kwa sababu wao pia wamekuja kwa Kongo ili waweze kuja kupiganisha adui, lakini inaonekana kwamba wameweza kusahau kazi ambayo iliacha wanakuja huku. Hakuna hata hizo duria ambao wako wanafanya ili waweze kuona namna gani ya kuweza kufuatilia adui ili waweze kumtia mbali. Na zaidi sana ombi letu sisi kama raia ni kuona namna gani waweze kuwamaliza.
Huko Kinshasa, mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ni kwamba takriban watu 6 walikufa usiku wa Ijumaa kuamkia Jumamosi huko Kinshasa baada ya mvua nzito zilizosababisha maporomoko ya ardhi na kuharibu vitu vya samani. Katika manispa ya Mont-Ngafula, miili 6 isiyo na uhai ilipatikana baada ya kuanguka kwa ukuta kwenye nyumba ya familia moja, kulingana na vyanzo vya ndani. Kulingana na vyanzo vingine, vifo vingine vimeripotiwa katika kituo cha maduka ya dawa Pasebo, eneo la Musango na Kikwenza, huku idadi ya muda ikiwa ni watu wasiopungua 10 ndio waliofariki. Huko Ngaliema, kifusi cha udongo wa mawe kilizuia sehemu kubwa ya mtaa huo, mtaa unaojulikana kama mtaa wa utalii katika kata ya Kinsuka, ikisumbua sana usafiri katika eneo hilo kusini magharibi mwa mji mkuu wa DRC. Mamlaka bado haijawasilisha tathmini kamili rasmi, lakini wilaya kadhaa za jiji zinabaki zilizoathiriwa na kukatika kwa umeme, barabara zilizojaa mafuriko na makazi yaliyoharibiwa. Huko Goma ni zaidi ya watu 11 waliuawa kwa risasi usiku wa Ijumaa kuamkia Jumamosi ya tariki 5 Aprili 2025 katika kijiji cha Kabale Katambi, usultani wa Rusayo, tarafani Nyiragongo, jimboni Kivu ya Kaskazini. Kulingana na duru za mahali hapo, wengi wa anga ni wanafamilia moja na waliuawa wakati walikuwa wanatumia chakula. Watu wenye kumiliki silaha waliingia katika kijiji hicho na kuua watu 11. Ni tukio la mauaji ambalo wanaharakati wa mashirika ya kiraia wamelaani kwa kuwa kila siku watu wanaendelea kuuawa bila makosa yoyote. Usiku wa tariki 3 hadi 5 Aprili, mkaaji mwingine aliuawa kwa risasi katika kijiji cha Rukoko, groupment ya Munigi, tarafani Nyiragongo tena. Wanaharakati wa shirika za kiraia wanaomba kwa serikali kuu ya Kinshasa kuingilia kati na kufanya kila liwezekanalo ili kuwaondoa M23 AFC. Mji wa Goma unashuhudia ongezeko kubwa la ukosefu wa usalama. Watu wengine watatu waliuawa na majambazi waliojihami kwa silaha usiku wa Alhamisi 3 hadi Ijumaa 4 Aprili 2025. Wahanga ni mama na mtoto wake waliouawa katika kata Majengo. Tukumbushe kuwa mji wa Goma haupiti siku bila vitendo vya mauaji, ubakaji na wizi kuweza kutokea. Tumalizie na huko Walikale ambako bendera ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inapepea kwenye ofisi ya tarafa Walikale yapata siku 3 sasa. Hiyo ikiwa ni ishara tosha kurudi kwa uongozi wa mali hapo kisha kuondoka kwa M23 AFC na washirika wake wa Rwanda Jumatano ya tariki 2 Aprili wakati wa mapambano ya jeshi la taifa FARDC likisaidiwa na wazalendo. Harakati za kijamii na kibiashara zilianza kurudi kwa uhafifu Ijumaa 4 Aprili pasenta Walikale ambako ni makao makuu ya sekta hiyo mkoani Kivu ya Kaskazini, wakati ya M23 ilipoondoka katika eneo hilo lililolishikilia kwa muda wa takriban wiki 2. Hadi hapo ndipo tumefika mwisho wa taarifa yetu ya habari katika lugha tukufu la Kiswahili. Msomaji alikuwa ni mimi Safari Almas na kuaga nikisema bye bye.
FiziNews24. FiziNews24. Média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel.
FiziNews24, FiziNews24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.